Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahdahu thumma salatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baad, Allah tunamuomba tujalie atukubalie ibada zetu hizi. Ndugu Muislam, kama kawaida, baada ya hutuba nzuri sana, hutuba ambayo imesisimua wauminifu, yani waliofuatilia hutuba hii, alhamdulillah, tunamuomba kwanza Allah amlipe kheri shekhe wetu. Bila shaka kama kawaida ni mahojiano kuhusu hutuba ambayo mashallah wengi wamehudhuria. Na masheikh, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salam.
Masheikh, mjambo?
Tujambo.
Mashallah, nadhani kwamba hutuba tumefuata sote. Kwanza kabisa mimi natoa jina maarufu Haba Sauda, aidha Abubakar Zubairi. Sheikh, jina lako nani?
Naitwa Hamisi.
Mashallah, Hamisi, labda katika hutuba umepata faida au vipi?
Ndiyo, nimeshukuru kwa ambayo Sheikh ametufikishia mengi bora zaidi. Kwanza nimeshukuru kwa kusikia yale ambayo ametufikishia kutokana na habari za kwa wale ambao wameshaoa. Kujua kwanza, tunaomba baadhi yao wengi wa mmoja wetu hapa unaona ni Waislamu, lakini pana wenye wajua kuosha maiti za wake zao. Unakutana mke wako akifa au ima mtoto wako, unaanza kuhangaika wenye tutakoshea maiti. Tungependa kwa hiyo na walete mafunzo ya ima video ama vitabu au kuonesha watu mafunzo ya kuosha maiti.
Mara 40, 40 mara, yani unasamehewa mara 40, kila mara unasamehewa, yani kwa sharti, yani unamkosha alafu unachunga siri ya maiti. Unachunga, kuchunga siri ya maiti sio n'importe qui, sio kila mtu. Watu wana mdomo Sheikh, watu hawachungi midomo yao Sheikh, kuaibisha maiti. Niliwaambieni seansi ya kwanza ya kuwa kuna saa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaga su khatim kwa maiti unapokuwa unamkosha. Unaona mwisho mbaya wa maiti. Unaona athna ghusl, wakati kuna kosha. Unaona wenye kukosha huwa wanapata hiyo alama. Anaonekana mkoshaji wa maiti, yani maiti inaonekana su khatim yake, yani mwisho mbaya. Utasema Mungu atukinge na mwisho mbaya, Allahumma amin. Au Mwenyezi Mungu anamletea husnul khatim, yani mwisho mwema wa maiti, utakwenda kutangaza, au sio? Kwa hiyo atakayekosha na akachunga zana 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 tu mwana uragi. Atakayechunga ndugu zangu siri ya maiti anapokuwa anamkosha, Mwenyezi Mungu anamsamehe mara 40. Thawabu kubwa sana ndugu zangu. Kwa hiyo siansi hii ni siansi ya pili. Na kama muda utakuwepo inshallah si vibaya, mtu anaweza katokea kaonesha basi hata kwa haraka haraka yale ambayo tumekumbushana. Tuliomba meza lakini maal asaf, masikitiko, unaona kama watu hawakujali yale ambayo tuliyaomba. Tuliomba meza, mtuletee meza tuweke hapa ili tufanye majaribio tuoneshe, lakini hamkutuletea meza. Mungu akuwafikisheni, akuwezesheni, muwe mkijumbia masala kama haya. Tuliomba meza lakini alhamdulillah mafi mushkil. Tutafanya kile ambacho tunachokiweza. Igiranga, sogea hapa kidogo, sogeza hapa kidogo kidogo. Hakadha. Nafikiri itatusaidia tu, hamna shida. Tunamtaka kijana wetu. Huyo wewe kijana. Kijana ndio unafaa, tunataka kijana. Hamna shida, hutakuwa kitu ya Sheikh. Inshallah tunaomba kijana. Leo unaumwa, basi kijana mwingine tu wa size kama hii ndogo, hapana mkubwa sana, mdogo tu. Kwa sababu tunataka sanda ya kumwenea. Man hadha? Huyu ni mdogo sana, huyu ni sawa. Hadha tayib. Huyu ni sawa tayib. Hamna shida, huyu ni sawa. Kichwa huku miguu huku, hamna shida. Lala tu na huja, hautakuwa kitu nafikiri. Tuone pole pole, au tuongeze meza nyingine. Inatosha eh? Tuongeze nyingine hapa. Ile ya kule, sogeza kule basi. Sogeza kule. Tafadhali. Yaani tunataka tufanye kitu kwa majaribio na maonesho, yani ili mtu awe mwepesi wa kuona, kwa sababu praktiki na teori ni tofauti ndugu zangu. Unakuwa unaona yale yanafanyika, vawe gatoe. Yani ki pole pole. Hii ni ndefu sana. Haya. Inazidiana. Khali ya. Acha tu. Ni ndefu sana, acha. Acha tu hiyo hiyo. Hamna shida. Starehe tu, hamna shida. Starehe tu, sogea huko, sogea huko. Khalas. La khali, ma fi mushkila. Hamna shida, ma fi mushkila. Ni kuonesha tu tajriba kwa kuonesha mfano tu basi. Pratike kidogo. Ndugu zangu, humura pole pole. Usitie nguvu. Starehe tu.
Mzika tu, hamna shida. Tunaonesha tu, ni maonesho. Naam. Bila shaka ningekuwa na hapo na shida. Kwa hiyo ndugu zangu, bismillahi rahmani rahim. Nafikiri mnakumbuka siansi ya kwanza tulivyokumbushana masala ya kukosha maiti. Tukasema kwanza, la kwanza huenda mtu akawa katika sakaratu. Na sakaratul mauti inaweza ikachukua siku moja, siku mbili, siku tatu, siku nne. Mtu yuko kwenye sakaratu hajitambui, iko mbali, iko kwenye koma, tunasema iko kwenye comment, yani koma, hasikii wa kuingia wala wa kutoka. Yatokea wallahi. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatim, mwisho mwema ndugu zangu. Allah atujalie tusiteseke katika maradhi ndugu zangu, lakini tutapitia sote katika hii hali, tutapitia. Nani atapona? Nani atapona? Tutapita katika hali ya maradhi, tutapita tu. Tutapita kabisa. Mungu atupe mwisho uliokuwa mzuri ndugu zangu. Kwa hiyo mtu anapokuwa katika hali ya sakarat ndio anavutia vutia. Wa karibu na maiti, nimekumbusha nikawaambieni, anakaa karibu ya maiti. Yani karibu ya mgonjwa, yani sio maiti, hajawa maiti. Karibu ya mgonjwa. Anakaa akimkumbusha la ilaha illa Allah. Yani laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Yani mumtamkishe mauti wenu la ilaha illa Allah. Nikawaambia, nikakumbusheni, sio kumtamkisha kwa kumfokea au kwa kumuhimiza kwa nguvu, hapana, ni polepole tu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ndo kazi yako wewe, unasema tu la ilaha illa Allah bas, sio la ilaha illa Allah baba, la ilaha illa Allah. Hapana, hayo masala hapana, hayamo kabisa. Acha pressure, acha pressure kusumbua watu. Kuna wagonjwa wako huku, kuna wagonjwa wako huku, kuna watu wako mkoma humu, kuna watu wako msari d'operation, hawataki kelele. Ya akhi, kwa nini tukiwa fasi lazima tuchomoke tu? Lazima Muislamu akiwa sehemu lazima achomoke, lazima makucha yachomoke tu. Kwa nini watu wanaingia vurugu? Wasema watu wawili basi, tulieni, ikaeni pembeni. Nini sasa ya? Kuna tatizo? Pole pole. Lakini basi Muislamu tu akiwa fasi lazima aonekane kama ni Muislamu. Taratibu ya Sheikh, taratibu. Huko wenzako wagonjwa wako huku, wengine wako huku, huyu mgonjwa wako wewe pembeni tu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kwenda Mwenyezi Mungu akamwafikisha akasema la ilaha illa Allah, anatamka la ilaha illa Allah. Man kana akhiru kalamu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mtume anasema yule atakayekuwa kauli yake ya mwisho kwenye sakarat, kwenye maradhi yake la ilaha illa Allah, anaingia peponi na madhambi yake ambayo anayo yote Mwenyezi Mungu anamsamehe. Ndugu zangu, Allah atupe la ilaha illa Allah kwenye sakaratu. Allahumma amin. Wallah, atupe la ilaha illa Allah, kumtamka Mwenyezi Mungu kwenye sakaratul maut. Kwa hiyo mgonjwa ndio tayari, ndio amekushaitika, ndio Mwenyezi Mungu mwisho wake wa pumzi zake na mwisho wa riziki yake, khalas. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Analetwa, anawekwa nyumbani kama kawaida. Anapowekwa nyumbani, ndugu zangu, watu wa nyumbani na hasa watu wa karibu ya maiti, wale ndio wa masul, ndio wa responsable, watu wa karibu na maiti. Tusikimbii maiti, acha kukimbia maiti, acha kukimbia ndugu yako, acha mcheche, acha oga. Mimi naogopaga, unaogopa nini sasa? Yaani mwanaume sio mtu wa kuogopa ogopa. Mwanaume anapaswa kuwa simba, anapaswa kuwa shujaa. Huyu shujaa asili ya mwanaume. Kwa nini Mungu amekuumba kuwa mwanaume, hakukuumba kuwa mwanamke? Lazima uwe na roho ya shujaa. Sio kwamba ushujaa uwe mtu wa kuiba vya watu na kuumiza watu, hapana. Shujaa maana yake pakitokea jambo wewe unakuwa nani? Unakuwa muzimya muliro, unakuwa tayari, unapambana na hali. Sio mimi nakuaga moga, mimi natetemeka, suruali hazishiki, mikono haishiki, ndugu yako haumshiki, kila unakuwa utafikiri amepigwa na kiharusi. Hii ni shahada. Hapana, unakaa na ndugu yako, unamweka sehemu yake, amestarehe vizuri. Mara nyingi tunapenda kutoa matandiko, kama kuna tandiko lake na kuna kitu unaweza kaweka kama sachet nzuri au nini, ile kwa sababu asitoki na hali akachafua matela. Sio kwamba mwenye akifa akagi kumatela, hapana, lakini tunaogopa juu atatokwa na vitu. System zimesimama, matundu yote yako wazi, atatokwa na uchafu, kwa hiyo ataharibu mattress ya watu. Watu watalala baada ya kumstiri, au sio? Sasa tuitupe, tunaitaka. Sasa kama utaleta ile plastic nzuri, sachet nzuri, ya kutandika kwenye matera yake, muweke, hamna shida. Mtatoa ile sachet ndio mtatupa, lakini mattress itakuwa nzuri. Hakuna, Basi toeni mattress, toeni tandiko, tumweke kwenye nini? Kwenye uchaka. Naam, hamna tatizo. Anakaa kwenye uchaka, anastarehe kwenye uchaka. Basi watu wa maiti wanaanza kazi ya kumnyosha nyosha, sababu akichelewa kunyooshwa anakauka, na akishakauka anakauka kabisa, maungo yote yanakauka, huwezi tena kumkosha. Hizi joint zote zinakuwa zinakakamaa, takuwa vigumu kwa wakati wa kumkosha. Kwa hiyo mnaleta tabu. Kwa hiyo pabaki watu karibu ya maiti kwa kuanza kufanya nini? Kuanza kumnyosha nyosha. Kabla ya kumnyosha, tunafunga macho yake, tunaziwia macho yake, anafunga macho, asibaki anatizama juu, eh? Anafungwa macho, sawa. Alafu baadaye wanasema kwanza vizuri, maiti tunapokuwa tunataka kumkosha aelekee wapi? Aelekee huku, aelekee wapi? Wapi? Kibla, aje. Kwa hiyo ni riwaya mbili. Riwaya ya kwanza wanasema aelekee akitizama, akilalia mkono wake hivi, alafu aelekee kibla, hakadha, alale hivi, uso wake ukielekea wapi? Kibla. Hii ni riwaya ya kwanza, sawa. Lakini wakati wa kumkosha tutapata shida. Riwaya nzuri ya pili wanasema hapana, alale hivi, kichwa chake kielekee kule, miguu elekee wapi? Miguu ndio elekee kibla, anatizama hivi, akoshwe hivyo, kichwa huku, miguu inaelekea kibla. Kwa hiyo ndiyo iwe sans, kama nyumba zetu zitaruhusu hivyo, kama zikuruhusu hamna tatizo, isiwi shari tena. Iti bana mwana iwe miguu kuelekea kibla bana, vitu gani hivyo bana? Tusigombi kwa hilo. Kuna saa nyumba inakuwa haikubali, upana ni mdogo, vitu ni hali ni ndogo, kitanda kimekaa namna nyingine, utakigeuza aje? Nakuwa uzito kidogo. Naam. Kwa hiyo kadiri atakavyokuwa tunaanza kumnyosha nyosha. Naam. Ananyoshwa, watu wanakaa wanamnyosha baada ya yeye kufika nyumbani. Kabla ya kumkosha ni kazi ya kumnyosha nyosha, hakadha tunamnyosha nyosha, eh? Ananyoshwa, ananyoshwa vidole vyake, ni kazi ya kumnyoosha maiti. Anakaa ananyooshwa, eh? Alafu mkono usiweki hapa, mkono unabaki hivi. Na sehemu ya pili hivyo hivyo, tunakaa tunamnyoosha, tunamnyoosha mikono yake, tunamnyoosha nini zake, joint zake, yani hizi joint, miguu yake la même chose, hakadha tunakaa tunamnyoosha hivi, tunanyosha. Yani ni kazi ya kumnyoosha maiti kabla ya kufanya nini? Kabla ya kumkosha. Na hivi hivi hamkakadha. Naam, ananyoshwa hivi, ananyoshwa, ananyoshwa, tunanyoosha ndugu zangu, hakadha ananyoshwa kwenye majoint, kwenye nini zake za miguu. Naam. Jambo lingine ndugu zangu ambalo wanasema wanazoni ya kuwa tayari amekusha fariki maiti, vipi tutamtoa nywele zake za asiri au nywele za makwapani au masharubu? Ahlu ilmu wanasema kuwa maiti akishakufa hatolewi kitu chochote, hatolewi nywele zake za sehemu ya siri wala sehemu ya kwapani, ila kama zitakuwa nyingi sana za kukithiri, zile nyingi sana za kukithiri, na mara nyingi haziwagi hivyo, nakuwa ni kidogo kidogo tu. Kwa hiyo asitolewi chochote, ila kama ana kucha kubwa, akatwe kucha zake. Msikimbili kutafuta wembe, mkasi, hapana, hamna kitu kama hicho ndugu zangu. Akatwe tu nini kucha zake kama ni kubwa, lakini sehemu za siri na sehemu za kwapani nywele zake kidogo, na kama masharubi yake sio makubwa sana, ni madogo, mwache, wamwache hivyo hivyo, wasimsumbui kwenye kumnyoa nini kwenye masharubu. Inabakia sasa ni kumtoa nguo, atolewe nguo kwa sababu amekwisha fariki, atakoshwa, lazima atulie. Nguo ambazo amevaa lazima zitolewe. Zinatolewa aje? Kwa hali yote ile, ete mkasi tu tunakata, kwa sababu kumvua ni shida. Kata mkasi tu, tunakata nguo zote, tunakata nguo, tunakata juu tumvue vizuri kwa wepesi na haraka. Msingoji tena sijui vua mabuto, vua shati, vua mkono, au toe mkono apeleke wapi? Na shati vyote mnataka mrithi kila kitu, na suruali mrithi? Hapana, hichi kutaka kitoke kitolewe tu, kichanwe tu, si masizon immediately, haraka pap, inakuwa ni mshambara, unakokota huku unakokota kule, kazi imekwisha. Kasuruali amevaa pap, tunaichana tu direct par, ha? Inatolewa, tunakokota basi, alafu tunamfunika shuka. Tubakia kazi yetu ni nini?
Ni kumnyosha nyosha kabla ya kufanya nini? Kabla ya kumkosha. Alafu na nyumbani tunaweka sehemu katika chumba chake, kwa sababu patakuwa harufu sio nzuri, pawe kitu kinaitwa nini? Bukhur. Wapulizie pulizie manukato, waweke churai nzuri au udi nzuri, hakadha. Iwe ni hivyo kwa sababu ya nini? Panukie vizuri, kwa sababu kuna hali ambayo itatokea magasi na nini, na mwili sio mzuri na ameshakufa, atatoa uchafu tu. Kwa hiyo tuweke mambo ya kunukia nukia katika chumba. Haya, tunaanza kumkosha. Hili swala ndugu zangu, kama ninavyokumbusha kila siku, ni swala letu, ni swala la kila Muislamu. Kila Muislamu awe tayari, awe tayari. Ni jambo la aibu mtu kuja kukoshewa baba yako na mtu wa nje, aibu sana. Alafu unakaa mbele ya mlango nje, kunauliza tayari huko, tayari, bado bado, unauliza boy zako huko, bado bado nini sasa? Wewe ndio ungelikuwa pale unauliza bado, unauliza nani? Sijui unauliza nani? Wewe ndio ungelikuwa kwenye nini, kwenye system. Wewe ndio uko kwenye front, unasimamia baba yako. Ha? Unasimamia baba yako au sio? Kwa hiyo sisi tunakuja kama wasaidizi tu. Hey, na ideology za kusema ya kuwa sijui shehe pana fulani pana mkoshaji nani atakosha, hakuna. Wazee wetu wako wanakwenda, wazee wamechoka. Mwenyezi Mungu awahifadhi, Allah awape umri mrefu wakina shekhe mzee wetu mzee Khalid, si ndio hivyo? Na wengineo, si sanaitwa mzee Khalid, Mungu amuhifadhi kwa kweli. Lakini hatobaki peke yake kila siku, anachoka, anazeeka mzee, huku yuko huku yuko huku yuko. Hapana ndugu zangu, ilifo na sisi tufanye nini? Tujumbie kazi hizi ziwe ni kazi za kila Muislamu anapokuwa amefanya nini, amemkosa wa kwake, amemkosa ndugu yake, amemkosa baba yake, amemkosa rafiki yake. Wewe ndio wa kwanza ndugu zangu. Kwa hiyo inabidi tunaanza kumkosha maiti wetu ndugu zangu. Kabla ya kumkosha lazima tuwe na zile chemical, zile dawa za kwa sababu ya mgonjwa ya maiti, hatujui hali yake, amekufa vipi, zile dawa za germs za kuepukana na maradhi ya ngozi, maradhi ya nini na hizo. Naam, tunazinawa, unanawa vizuri juu ya nini, usije kuwa affected. Labda mgonjwa amekufa na maradhi fulani, maradhi yatakuambukia wewe, unataka kukosha alafu unakuwa na nini, na gloves, gants, vaa gants, nunua gants za kutosha, gants ndefu. Hapana gants udogo udogo unakaa kama ukofia wa mtoto mdogo wanakata kwenye sanda budogo hivi unakaingiza humu hivi. Sasa utamsafishaje? Utamsafisha aje huku chini? Unamsafisha na kinyaa. Hey, labda awe mtu mzee mwenye tena yeye dunia ya shaga ihewa kabisa, lakini jeni unatengeneza na nini? Na kucheuka cheuka. Kwa hiyo vaa gants, zile gants za pharmacy za plastic, vaa gants, uwe na gants kwa kujikinga na nini? Na maradhi na kuambukizwa maradhi na mengineyo. Ndugu zangu, unafanya nini? Anakuwa anastiriwa sehemu ya siri kama nilivyokuonesheni sayansi ya kwanza. Naona sanda yangu haina kitambaa cha pembeni. Tunafanya hivi, panakuwa kitambaa kidogo sana, chepesi tu, anaziliwa sehemu ya siri. Tumekwisha mtoa shuka, tunataka kumkosha, lakini hatuwezi kumkosha iko kama alivyozaliwa. Tunamstiri sehemu ya siri kuanzia kwenye rukuba mpaka kwenye nini? Kwenye sura. Naam. Hapa kwenye nani? Kwenye kitofu. Naam, tunaziwia hapa, tunamhifadhi sehemu ya siri isionekane. Alafu tunamwanza kumuosha kwanza, kumsafisha, kumtoa uchafu. Kabla ya kumkuosha tunaanza kumtoa uchafu, kumsafisha sehemu za siri, alqubur wa dubur, mbele na nyuma, mbele na nyuma. Unakuwa na watu wanakusaidia ndugu zako, lakini wewe ndio muhusika. Watu wanakusaidia kama watu wane watatu wanakusaidia, mtu wa maji, mtu wa nini na nini, na namna ya kumgeuza geuza. Tunaanza kufanya nini? Tunaanza kumsuuza, kumsafisha sehemu za siri, lakini asionekane sehemu za siri. Unamtengeneza hali ya kuwa amejistiri kabisa. Umevaa gaa zako, uko na sabuni zako za kutosha mkononi, kila kitu kipo na maji ya kutosha. Tunaanza kumsuuza sasa. Unamsuuza huku anakumwagia maji na mkono wa kusoto, usitumie mkono wa kulia, mkono wa kusoto. Huu ndio mkono wa nini? Wa kusafisha uchafu. Naam, ndio Tunautoa namna gani? Manake aje? Tunakuwa na tuna sehemu yetu ya uwazi. Panakuwa uwazi hapa. Hapa nimeweka meza tu. Lakini tuna sistemu yetu ya cha kuosha. Inakuwa ni kibase kiko chini, kindoo kiko chini. Sistemu za kuendelea huko fasi ya kuosha maiti, na hapo niliona kama bado tuna upungufu kwetu Burundi. Ingepasha tuwe nafasi ya taghsil mayit, sehemu ya kuosha maiti, kama vile tuko na sehemu za car washing, fasi ya kuosha magari. Tuna sehemu ya kuosha magari, hatuna sehemu ya kuosha maiti zetu. Msiba mkubwa sana. Kila mtu anakoshoa mkanyumba kake. Hii ni mtihani. Tunaita kiosheo kutoka wapi? Misikitini. Lakini tungekuwa na sehemu bien préparée, fasi ya kukosha maiti, vitu vinakaa vimejengwa vizuri na macement na kila kitu viko bien préparé, na maji na mipira ya maji, yale ya nguvu, mipira ya nguvu ya maji, ya kutumikisha wakati wa kukosha juu ya nini, ya mandoo na vikombe. Vikombe saa ngapi tutamaliza? Lakini kampira ni mara moja tu, fa fa, huku unasafisha tu, huku unasafisha tu, unasafisha, na ule uchafu unakwenda direct. Unakwenda direct sehemu ameweka matio moja kwa moja anapeleka uchafu. Sio tena yale ya kusema eti sijui maji ya maiti yanapelekwa sijui kupika, sijui yanapelekwa kufanya maajabu. Maji ya maiti yanafanya nini? Mpaka watu wanakaa tu wanangoja maji ya maiti. Eti kuna maji ya maiti yanafanya kazi. Kazi gani? Maji ya uchafu. Si mtihani huyo ndugu zangu? Mtihani. Lakini hatuna sehemu ya kuoshea. Mwenyezi Mungu ajalie, alete mashallah wenye Mungu amewapa uwezo na imani ya dini yao waweze kutuandalia sehemu ya kuosha maiti. Hey, alafu tulete wa engineer wazuri wazuri, wa plumber wazuri, watutengenezee kabisa system hata maiti 5 6. Watu wanakuwa wanakwenda kuoshea pale. Inakuwa ni vizuri. Hiyo inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo panakuwa kitu chini ambapo kinapeleka uchafu chini. Sisi tunamwaga tu ni maji. Kwa hiyo mkono wa kushoto na sabuni, unaanza kusafisha, unamsafisha maiti. Unamsafisha sehemu ya siri mbele na nyuma. Hakadha unapanua miguu yake. Unampanua miguu yake kwa ili pawe uwazi namna ya kumsafisha mkono wa kushoto. Kisha mkono wa kushoto unamsafisha, unakumwagia maji. Mwaga maji, wanamwaga maji huko. Haujaelewa nao.
Uchafu unatoka wenyewe tu kama amelala hivyo, uchafu unatoka wenyewe.
Niko nakuja. Nafika bado. Hapa kwanza tunaanza kusafisha. Tunasafisha kwanza ule ambao umeshatoka. Alafu tunamfanyia, kuna zoezi linafanyika. Hakadha. Tunamuinua, uwe mwepesi, uwe suple. Tutia nguvu. Haya. Tunamleta hakadha. Tunafinya, ha? Tunafinya huku button, tunafinya tumbo. Huku tumbo anafanya nini? Anatoa uchafu. Tunarudi kumlaza. Hakadha. Tunafanya kidogo kidogo hivi. Tunafanya hivi. Sababu matundu yote yako wazi. Uchafu unatoka, tunasafisha. Tunasafisha sehemu ya siri mbele na nyuma, mbele na nyuma vizuri kwa maji. Tio kampira kama maji au maji ya kawaida ya ndoo, kile ambacho tunacho tunamsafisha ndugu. Msafishe ndugu yako, msafishe kabisa, unamsafisha, unarudi tena unamfanya mara nyingine, unamuinua hakadha. Unafinya kidogo kwenye tumbo, huku uchafu unatoka. Anarudi unamlaza mara mbili. Kidogo, sio kwa nguvu, pole pole, pole pole, pole pole. Huku tunasafisha. Tunasafisha mara ya pili, mara ya tatu tunamuinua tena hakadha. Ukifinya kidogo kidogo kwenye tumbo lake, unarudi unamlaza tena. Vizuri, tunamsuuza, tunamsafisha. Jambo ambalo nitarejea nyuma kidogo sana. Ikiwa kama amekufa jioni, atazikwa kesho. Maiti atalala hajaanza kuoshwa, lazima aoshwe wakati wa kwenda kumsalia. Itafanya nini? Tutafanyaje? Itabidi tumweke kitu kizito tumboni, kwa sababu tumbo lisifanye nini? Lisivimbi. Lazima tuweke chuma au jiwe, kitu chochote kizito, kilo 2 au kilo 5, juu ya nini? Juu ya tumbo lake. Sasa tusiwe wabishi. Anatutesia maiti bana. Hilo jiwe bana. Hapana ya akhi. Hii ndio mafunzo ya sunna. Mafunzo ya sunna, tunapokuwa tunamkosha nani? Maiti. Lazima tuweke kitu kizito tumboni, kwa sababu tumbo itafika kesho maiti kilala, lazima itafura. Uchafu utajaa, tumbo litavimba, itakuwa shida. Naam.
Kisha sehemu wana maiti akilala mara nyingi wanaweka yai.
Naam. Ya pana, yai kifa yai. Wanaweka wapi yai?
Sasa
Hapana, hiyo ni bidhaa. Hiyo ni bidhaa. Ndio viko vingi, viko na Sheikh amesema kweli, lakini hizo ni katika mila, ni katika bidhaa. Sasa yai ilifanya nini? Tunaweka kitu kizito juu ya nini? Izoeku iliweze kufanya nini? Liweze kusapoti tumbo lisifanye nini? Lisivimbi, lisifuri. Sasa yai nini manake? Hii ni migenzo, hii ni miko hii. Haya ni mambo ya utamaduni haya. Haya ni mambo ya bid'a ya wakati wa kuwakosha maiti. Kwa hiyo tunaweka jiwe au chuma 2 kilo, 2 kilo au 5 kilo, sawa na mwenye amekufa gisi alivyo. Tunaweka hapa, linabaki hapa mpaka asubuhi, mpaka kesho. Wakati wa kwanza kumkosha ndio tunalitoa. Tumbo linabaki limetulia nafasi yake. Naam.
Kuweka kuna ile mikanda ya kubana.
Mikanda ya nini yote kusumbuka kuzunguka huku na mkanda, unamfunga mkanda wa nini? Tunaweka jiwe tu. Tunapoze jiwe tu. Au tunaweka chuma au kitu kizito chochote kile, lakini kizito kinaweza kikasaidia tumbo likabaki sehemu moja. Naam. Watu wa maiti lazima waelewe haya. Huku sio kumtesa maiti wala sio, hapana. Haya, hizi ndio sunna za kukosha ndugu zangu. Haya, tunamkosha. Asubuhi sasa tunaanza kumkosha. Tunaanza kumsuuza kwanza, kumsafisha. Tunamuinua kama nilivyoonyesha, tunamkanda mkanda tumbo kidogo, tunamkosha, tunamkosha. Tunamkosha vizuri. Wanakushikia huku, wanakushikia vizuri, unamkosha, tunamkosha vizuri. Sawa sawa kama jinsi alivyo. Naam, hakadha. Tunakunja kidogo mguu hakadha, kama kawaida, lakini hatuoni kule nini utupu wake hatuuoni. Tunamsuuza, unamsuuza, wanakuwekea maji, unamsuuza vizuri sana. Unahakikisha amefanya nini? Ametakata. Akishatakata vizuri sehemu za siri mbele na nyuma, tunaanza kumtawadhisha. Etapu ya pili. Mwa mnamnote wa Sheikh, mnanote. Baada ya kumsafisha tunamtawadhisha. Tunamtawadhisha. Na kuanza kumtawadhisha unaanza mkono wa kulia. Huu mkono wa kulia. Tunamtawadhisha sasa. Udhu kama vile janaba. Udhu kamili mpaka miguuni. Unaleta maji, wanakumwagia maji. Unaanza mikono. Mkono wa kulia. Sawa. Mkono wa kushoto. Kawaida unamkosha vizuri. Umevaa gloves, umevaa gant. Usimkoshe maiti bila kuwa na gant. Vaa gant. Nunua gant za kutosha nao.
Mimi nakumbuka sistemu yenye ilikuwa mbele ilikuwa ni makosa kuosha maiti yuko wazi, ilikuwa anafunikwa, anakoshwa, yuko ndani ya ile sanda.
Ndio. Ndio. Shuka, yani shuka sio sanda, ni shuka.
Lakini sasa hivi inaonekana ni msimu unakuwa ni mtu funika, alafu unakaa una
Ndio. Ndio. Hii ndio kuosha kwa sunna. Anafunikwa tu sehemu ya siri tu, ambayo ni sehemu ya utupu basi. Hii sehemu zote tunaruhusiwa kumuona vizuri kabisa. Hakuna kumkosha umemfunika, sio mwanamama. Mwanamama ndio anafunikwa. Mwanamama anafunikwa ndio. Mwanamama anafunikwa. Shuka yeyote. Lakini mwanaume hapana. Mwanaume sehemu yake ya siri ni kuanzia kwenye kitofu mpaka kwenye magoti. Kwa hiyo aziwiwe tu sehemu hizi zote zibaki wazi. Tumuone. Unamtawadhisha sasa vizuri, udhu kamili, mikono ukimaliza, naam. Naam.
Yale kumgeuza upande wa kulia.
Ndio nakuja, hatujafikia bado. Hatujafikia, umekwenda haraka. Etapu ya pili tunamtawadhisha baada ya kumsafisha, kumtoa uchafu wa tumboni mbele na nyuma. Tunahakikisha ametakata, iko safi. Tunamtawadhisha udhu sasa, kamili udhu. Anatawadha mikono, mkono wa kulia wa kushoto. Halafu maji kinywani, utamweka maji kinywani? La. Unakamata kitambaa katika vitambaa wenye vuko wa kawaida wa sanda, tambaa kidogo, unapanua kinywa chake, unamsuuza kinywa chake, yani ndio kutawadha kinywani. Mara moja unatupa, mara mbili unakuwa na tatu, mara tatu. Narudi nyuma kidogo kwa sababu ya kumlinda maiti, kama nilivyowaambia kabla ya kumkosha kuna vitu ambavyo tunafanya, tunamfunga kamba hapa. Hiyo kwa sababu atakoshwa kesho. Tunafunga hichi kidevu. Asibaki hivi. Asibaki anapanua kinywa. Kwa hiyo tunafunga hapa na tunaweka jiwe hapa na tunafunga miguu yake. Kwa sababu hiyo fasi moja isiachane. Tunafunga miguu. Ima tunafunga vidole viwili au tunafunga miguu yote miwili. Kwa sababu amekufa jioni, tutazika, abaki iko constant, iko vizuri, ametulia.
Kwa hiyo tunafunga kamba hapa kwenye kidevu, mnanifuata vizuri mashehe. Tunamfunga kamba hapa hivi kwa kuchunga mbanga mbanga asipanue kinywa, sababu hana tena system, amekwisha kufa, atakuwa hivyo, kinywa kitabaki wazi. Kwa hiyo mfunge kamba hapa, na umfunge wapi? Na umfunge miguu, ima vidole viwili hakadha, ima umfunge miguu yote hakadha. Naam.
Naam, mimi nilikuwa nauliza kuhusu yani utaratibu wa kuosha maiti.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kivipi mtu kama amefanya ajali, huyo amekufa kwa ugonjwa wa kawaida.
Tutakuja. Hii kwanza ni ya kawaida ya normali ambao ni 95%. Hiyo ingine inakuja ni nadira. Tunakwenda kwa kile ambacho ni ada kwetu. Mambo ya ajali, mambo ya kuungua, hiyo ni kitu kingine. Naam, hakuna tatizo baba. Jazakallah khair. Unasemaje? Nataka tu kwa sababu tusiruki kabla mna swali. Naam.